Baba. Unastahili. Riabobosheke. Riaboboshanda raboboshika. Riaboboshanda rabosika rabo. Riendo riaboboshanda riaboboshanda. Riando riaboboshanda rabo. Riando riaboboshanda rabo. Rindo riaboboshanda raboboshika. Riko saka raboboshanda. Riabosa karaboboshanda. Saidi Baba. Astahili Baba. Unastahili. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu Mwokozi. Asante Mfalme wa Amani. Asante Bwana. Riabobobobosi. Riabobosi. Riando riaboboshanda. Asiyeshindwa ni yeye. Asiyejificha kwenye tabu yake ni yeye. Asiyejificha kwenye mateso yako ni yeye. Asiyejificha kwenye uhitaji wako ni yeye. Asiyejificha kwenye utumishi wako ni yeye. Asiyejificha kwenye familia yako ni yeye. Asiyejificha, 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 asiyejificha. Yuko wazi sana kwenye maisha yako. Yuko wazi sana kwenye maisha yako. Yuko wazi sana kwenye maisha yako. Yuko wazi sana Yesu. Yuko wazi sana. Yuko wazi sana. Yuko wazi sana. Anatosha. Ana nguvu. Ana mamlaka. Ana uwezo. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, unastahili kuabudiwa. Oh Mungu mwenye nguvu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Oh Mungu mwenye nguvu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu budiwa. Baba wa huruma,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Wewe Mungu wetu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili. Acha niombe sasa. Baba Mungu mwenye nguvu na uweza, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tazama watoto wako tuko mbele zako, wana Glory na dunia nzima wanaokuazimisha katika roho na kweli.
Mungu mtakatifu, ninaweka watoto wako chini ya himaya yako, mkono wako, nguvu zako, wewe uliye hodari na unayefanya njia pasipokuwa na njia, unayetulinda pasipo gharama yoyote, ila kwa mapenzi yako Bwana unatulinda na kutubariki. Ninamweka kila mmoja mmoja Bwana chini ya mikono yako na himaya yako. Ibada hii ni ya kwako, watu hawa ni wa kwako, mazingira haya ni ya kwako Mungu. Ninaomba Bwana akaisikie sauti yako, akasikie unenacho Bwana kwenye masikio yake. Kila nguvu ya muovu ninaikataa. Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayeponya na kuokoa, Mungu unayesikia kila akuombaye, na ulisema utafuta kila chozi likulilialo Bwana. Watoto wako wanakulilia, wanakuomba, wanajinyenyekesha mbele zako Mungu. Wamekuja kutafuta msaada utokao kwako Bwana, na msaada wa kwako hauna majuto, na msaada wa kwako hauna maumivu, na msaada wa kwako hauna kutangazwa, bali msaada wako unadumu vizazi na vizazi na vizazi. Mfalme wa amani, Bwana wa utukufu, Mungu unayejua makusudi na maono uliyoyaweka ndani ya watoto wako na ndani ya kanisa lako, e Bwana. Yako mengine hatuyajui, lakini wewe unayajua. Yako mengine tumefanya, lakini Bwana wewe unakwenda kufanya kwa ukubwa. Leo Mungu ni siku yako ya kukutana na watoto wako, kukutana nao kimwili na kiroho. Mungu unaenda kuwaganga mioyo wote walio na majeraha ndani ya mioyo yao Bwana, leo unaenda kuwakumbuka. Walio na majeraha ndani ya miili yao Bwana, leo unakwenda kuwakumbuka. Ambao Bwana maisha yao yamepoteza mwelekeo, hawajui washike wapi, wafanye nini. Mungu wa mbingu na nchi, mtawala na mmiliki wa vyote, wewe unayewaza mema zaidi ya mwanadamu, zaidi ya wazazi wetu, zaidi ya mazingira yetu, Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakualika sasa Bwana, ninakualika sasa Yesu, ninakualika sasa Mwokozi, ninakualika Roho Mtakatifu. Ibada ya leo ikawe ni historia kwenye maisha yao. O Bwana, ukaandike mambo mapya kwenye madhabahu za mioyo yao, ukaandike vitu vipya kwenye baraka zao na ushindi wao, ukaandike vitu vipya kwenye familia zao, ukaandike vitu vipya Bwana kwenye jamii zao na mitaa yao, ukaandike vitu vipya Bwana kwenye uzao wa matumbo yao, ukaandike vitu vipya Bwana kwenye umoja wa familia zao, ukaandike vitu vipya kwenye huduma hii, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu, mwenye enzi na mamlaka na uweza, wewe ambaye unaliangalia neno lako ili upate ulitimize, na ukasema katika neno lako Bwana, unalituma neno lako ili upate kuliangalia na kulitazama namna gani na kwenda kutimiza. Bwana, uliwaleta watoto wako sio wateseke, uliwaleta jamii sio wasumbuke, uliwaleta jamii sio waumie, ulileta jamii ya Wanaglori sio Bwana watembee katika majonzi na mateso, bali uliwakusanya na kuwaleta Bwana ili Mungu wasikilizishe sauti yako, ili Mungu waponye magonjwa yao, ili Mungu wabariki Bwana, ili Mungu wasaidie wakati wa uzazi, ili Mungu wasaidie wakati wa kulima, ili Mungu wasaidie nyakati zote Bwana. Oh, ninaitisha sauti yako, ninaitisha uwepo wako, ninaitisha nguvu zako, ninaitisha mamlaka zako, ninaitisha e Bwana ribo sakarabobos riko sakarabosha.
Kila aliyekuja mahali hapa na msiba moyoni, kila aliyekuja hapa na maumivu kwenye akili, kila aliyekuja mahali hapa na maumivu kwenye mwili wake, kila aliyekuja mahali hapa haoni tumaini, kila aliyekuja mahali hapa haoni njia, kila aliyekuja mahali hapa haoni anakokwenda, kila aliyekuja mahali hapa au Bwana amepoteza hali ya kuishi. Bwana fufua tumaini ndani yake, Bwana fufua tumaini ndani yake, Bwana fufua tumaini ndani yake. Bwana aliyekuja mahali hapa akifanya biashara anapata hasara, akilima avuni, Bwana fufua tumaini ndani yake. Baba fufua tumaini ndani yake. Bwana fufua tumaini ndani yake, mfalme wa amani. Roho ya Baseka naiombea dunia na Tanzania na Afrika kwa ujumla. Bwana kawape tumaini la kuishi, tumaini la maisha, waliopoteza tumaini, walioangusha tumaini, kama ulivyosema katika neno lako, vilivyoliwa na nzige na madumadu na tununu, Bwana utavirejesha na kuvifanya kuwa vizuri. Bwana ukarejeshe maisha